Mtazamaji wa Nifuate TV, jina langu ni Awadhi Omar Kaniki. Leo tupo kwa Mnyamani Buguruni ambapo tumefuata ndugu yetu Sadiki Mohamedi mwenye shida ya shoti ya umeme mwilini, ambapo takribani miaka 7 mpaka 8 sasa tunavyozidi kuongelea inaingia, hajaweza kunyanyuka kitandani. Na kupitia Nifuate TV tunahitaji mchango wake, na leo tunaenda kuonyesha jinsi gani alivyopitia magumu na changamoto nyingi takribani miaka 7 kutokunyanyuka kitandani. Mimi ni Awadhi Omar Kaniki, ambatana nami mwanzo mpaka mwisho. Naam, kama tulivyokuambia tupo Mnyamani na leo tumemtembelea ndugu yetu Sadiki Mohamed ambaye alikuwa ana shida takribani miaka 7 unakwenda wa 8 sasa. Sasa hivi yupo kitandani, na Sadiki alikuwa ni mfanyabiashara wa biashara ndogo ndogo, lakini kwa bahati mbaya matatizo yamemkumba. Sadiki ataweza kutusimulia simulizi yake ambayo alikuwa nayo nyuma ya kusisimua, lakini pia mnaweza kumchangia kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kumwekea hapo namba yake ambayo unaiona hapo kwenye hii video. Unaweza kutuma chochote ambacho unaweza kujaliwa. Mzee wangu, heshima yako.
Nashukuru sana bwana, asante.
Pole.
Asante sana.
Watazamaji wa Nifuate Foundation wanatamani kujua, je, ni nini ambacho kimekukuta mzee wetu Sadiki?
Mimi nimepata matatizo haya, nilikuwa najisikia tu hali tu ya uchovu uchovu, nimeanza kama masiala masiala tu. Leo najisikia hali hii naumwa hiki, kesho naumwa hiki, kesho naumwa hiki, lakini nilikuwa nachukulia ni hali ya kawaida tu. Basi kila siku nguvu zikawa zinapungua kidogo kidogo. Kila siku ninavyokwenda basi hali inapungua kidogo kidogo mpaka siku nikakosa nguvu kabisa. Ilikuwa 2016 mwezi wa 3. Kwa hiyo nikawa nimekosa nguvu kabisa, nikachukuliwa ndugu zangu wakanipeleka kwenye hizi hospitali ndogo ndogo kwanza, walikuwa wanaona ni ugonjwa wa kawaida. Basi hatimaye nikafika mpaka Mnazi Mmoja hospitali ya serikali. Pale wakanipatia vipimo, waliponipa vipimo ikabidi wakani transfer nikaenda Muhimbili. Muhimbili kwa nikalazwa, wakaanza kunipima vipimo vyote Muhimbili, lakini akawa hawajaona ugonjwa. Wakasema kwamba rudi ukae kwanza kwa muda kama wa mwaka, alafu utakuja tena kuja kupima. Basi wakanipa madawa, nikarudi nyumbani. Nilipofika tena nikaenda kwenda kule, wakasema kwamba mimi na matatizo ya umeme wa mwilini.
Tatizo?
Umeme wa mwilini, yani viungo vimeachiana hivi.